Nafananishwa na sijui ndo Nice, sijui nani yule watu Tilisho, yule mdada wa Tilisho. Huwezi ukanifananisha na yule dada kwa sababu hajanifikia hata na robo. Kwanza mimi sura yangu iko simple. Wewe mwenyewe unaniona.
We.
Mtoto na mtafutieni mtu mwingine, lakini sio kwa kunifananisha na yule dada.
Lakini mtazamaji wa chaneli yetu leo bwana, tumepata bahati ya kupiga stori na Ashura Kicheche. Najua huyu dada bwana unamuona mara nyingi sana anahangaika akimlilia jamaa yetu Kicheche OG. Ashura, mambo vipi?
Poa, mambo.
Pogudi.
Niko good, sijui wewe.
Mimi niko poa bwana. Shemeji vipi ajambo?
Shemeji gani?
Kicheche?
Labda ajambo.
Labda jambo vipi? Mimi najua upo naye sasa kwa sababu ilikuwa kitambo akasema bwana sijui mara yupo Kongo, yupo Kenya. Sasa hivi karudi.
Bwana, kiufupi ni kwamba Kicheche bado sijakuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye nimemuonyesha hisia zangu sana, lakini naona kapuuzia upendo wangu, kanyanyasa hisia zangu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeamua kujitolea kuonyesha hisia zangu mtandaoni, watu wengi wakawa wananichukulia mimi namna gani vipi.
Una sawa, amekupotezea unamaanisha nini?
Amenipotezea.
Umekata tamaa au bado unaendelea kumfuatilia?
Nimekata tamaa kwa sababu sioni chochote, kwa sababu sijajua kwa sababu gani kanyamaza kimya. Huenda labda kwa sababu wasanii wanalinda brandi au labda ndo wanakuwaga na mapozi hivyo, mimi siwezi kujua, lakini mimi kiukweli mimi nampenda. Kwa kuwa yeye ameamua kunikaushia, basi imebidi niamue kufanya mambo yangu mengine.
Kuna watu bwana nilikutana nao akasema Ashura huyu anajaribia atashindwa kupata ndoa kwa sababu hata mwanaume atakayempata atasema sasa mbona huyu Ashura anampata wakati anampenda mwanaume mwingine ambaye ni Kicheche. Na hisia zako umeziweka wazi mtandaoni.
Cha kwanza mimi na upendo wa kweli. Na pia ingekuwa labda ni hivyo, wale ambao walikuwa wameolewa wakaachika wasingeolewa tena.
Ndio, okay. Kwamba utampenda sasa mwanaume mwingine.
Sidhani bado, kwa sababu bado moyo wangu unahitaji kitu fulani, kwa hiyo sidhani kama naweza nikapenda mwanaume mwingine. Na pia siwezi kuzungumzia sana, siwezi kuongopea moyo wangu, huenda baadaye labda naweza nikawa na mtu mwingine, lakini kwa sasa hivi hapana. Sijaona kuwa na mtu mwingine, sioni mwanaume wa kuwa naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo acha tu nitulie, huenda Mungu akafanya miujiza yake baadaye, siwezi kujua.
Lakini hapo hapo tena ukisema hivyo inaonyesha kwamba bado unampenda Kicheche na bado unamhitaji. Ikitokea leo Kicheche sana ndo anakutafuta. Bwana Ashura, nimesikia kilio chako, nipo hapa. Nipo tayari kwa mazungumzo ya kiutu uzima.
Nampokea kwa sababu ni mtu ambaye namsubiria sana kwa hamu. Kwa nampokea, sina kinyongo, nampenda kwa sababu ni mwanaume ambaye ni wa ndoto yangu na namsubiri kwa hamu. Kwa hiyo atakapotokea, atakapokubali ombi langu, mimi nitampokea, maisha mengine yanaendelea.
Jina lako sasa hivi wanakujua watu kama Ashura Kicheche. Maanake tutegemee kama Kicheche atajitokeza litabadilika.
Haliwezi kubadilika kwa sababu Kicheche atakuwa ni mume wangu.
Sasa anaweza katokea mwanaume mwingine, ndo hapo swali linapokuja. Je, utabadilisha jina sasa hivi utajiita Ashura jina lingine?
Hapana, haliwezi kubadilika kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa umempenda kutoka moyoni. Sidhani hata kama mimi nizungumzie binafsi yangu mimi. Mimi kwa mtu ambaye nimempenda, hajawahi kunikosea, japo kanionyesha labda dharau kutokunijibu.
Ndio. Ndio.
Umeona, mashabiki pia wanatamani kuona nikiwa pamoja na Kicheche, lakini kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kiwe hakijawa. Lakini mimi ataendelea kuishi ndani ya moyo wangu. Na hata pia labda ikatokea labda nikawa na mahusiano mengine, jina langu litabaki lile lile. Kwa hiyo siwezi kubadilisha.
Watu wakasema wewe ni msanii na unaimba na nyimbo. Lakini nyimbo zile zilikuwa zinaonekana kama zinaelekea kwa Kicheche moja kwa moja. Hii ikoje hii?
Naona comment zipo nyingi kwa sababu anasema kwamba kumbe Ashura ulikuwa unatumia hii njia ili baadaye uonyeshe kwamba wewe kitu gani ulikuwa unafanya. Hiyo sio kweli. Kwa sababu kwanza mimi sio mwanamuziki, pili mimi sijui kuimba. Yaani Kicheche alafu upendo tu umenifanya niingie mpaka de studio kuanza kujifunza kuimba hivyo.
Ni walikuwa wanakulipisha watu kuimba studio, yani ile studio kwa sababu najua watu wanalipia ili ufanyiwe wimbo.
Kona.
Umelipia kabisa.
Nalipia ndio kwa sababu mimi si kitu nakitaka. Kwa nalipia.
Yaani unalipia kisa Kicheche. Jamani, watu mna upendo bwana.
Wewe mtu uko unampenda support kufanya chochote. Yaani unatamani wewe usile, ufanye kile kitu ili mradi ufanikiwe.
Umfurahishe. Na kipindi kile tumwambia bwana Nimekutuzia bwana usichana wangu. Vipi sasa hivi bado upo au uliona bwana yeye asiyekuwepo na lake alipo?
Sijaona mwanaume na bado sijaona.
Wakumzidi Kicheche. Eh?
Ndio, sijaona mwanaume ambaye naweza nikampa usichana wangu. Kwa hata kama Kicheche akinipotezea sawa, lakini mi bado namsubiri, na hata kama pia atakaponipotezea basi, lakini mi sijaona mwanaume ambaye naweza nikawa naye tofauti na Kicheche.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye bwana akasema unajua haya mambo ya usichana huu bikra hii, mambo mengine yanakuwa bwana ni uongo. Kuna mwanamke alitaka kuolewa baadaye kuja kuangalia kumbe ilikuwa sio, alikuwa anamdanganya tu mwanaume. Vipi sasa Kicheche anakuja anakuta hayo mambo bwana ulikuwa umemdanganya tu.
Mi sidanganyi. Ukweli ataujua na atajua kwamba Ashura mimi nilikuwa siongopi.
Na uoni kama anaweza akakuanika kwamba jamani huyu dada alikuwa ananidanganya na lolote. Ikitokea huna,
Mi ndo nimesema ninayo. Kwa hiyo mimi sijadanganya.
tutarajie nini sasa kutoka kwako labda kwa sasa? Kwa ajili ya kumuonyeshea hisia zako Kicheche, kwa ajili ya kuonyesha kwamba bado unamhitaji, utapotea kabisa habari zake au bado tunaendelea kuzungumzia au utafanya kitu chochote? Kwa sababu tunaona kuna muda unaenda unaimba, wengine wanafanyaga wanatumia vitu vingi, wengine wanaandika barua, wengine wanaandika mpaka vitabu, wengine wanatoa movie. Wewe tutegemee nini labda utakachofanya kwa ajili ya kumuonyeshea Kicheche kwamba mimi nakuhitaji, yani ujumbe wako ufike?
Yaani mimi cha kwanza ninachowaomba hawa watu ambao watakinitazama, cha kwanza punguzeni ukali wa maneno. Kwa sababu mnakuwa mnaongea, mna comment kwenye peji yangu, mnaongea maneno makali, wengine wananitukana. Mimi kumpenda mtu kufikisha hisia zangu sijakosea. Umeona eh? Alafu pili, mimi silazimishi mapenzi. Shida ni hisia. Kwa hiyo mimi siwezi kuahidi vitu vingi kwa sababu ni Kicheche mwenyewe bado hajaonyesha nia. Kwa hiyo wanivumilie. Kuna kitu kingine ambacho kitakuja hivi karibuni. Kwa hiyo mnivumilie. Hichi cha masuala ya mapenzi yanavyonitesa, nampenda mtu ambaye hajali chochote.
Hajali hisia zako.
Ndio hivyo.
Okay, Kicheche amekuwa akifanya mambo fulani fulani, anaonyesha bwana mimi napenda ubenteni, napenda kulelewa. Labda ikitokea bwana kama wasanii tunavyomuona Kicheche labda star na pesa kumbe hana, akawa tu anataka awe kibenteni kwako, upo tayari kumlea?
Unajua mapenzi, ukiwa unampenda mtu, upo tayari kwa hali yoyote ile.
Ndio.
Aidha mwanaume asiwe na pesa, utamvumilia kwa sababu unampenda. Kwa sababu kama wewe unajua maana ya upendo, maana ya hisia, utaweza kumvumilia mpenzi wako kwa hali yoyote ile. Na ukiona mpenzi wako hayuko sawa, upo tayari kumrudisha hadi awe sawa. Kwa maana hiyo namzungumzia Kicheche. Kicheche ndio, labda watu wanaposema kwamba mimi nimempenda kwa sababu labda ya umaarufu wake au pesa alizoanza kupata, mimi sijafuata pesa. Na hata kama ingekuwa hana pesa, mimi naweza nikamvumilia kivyovyote vile tunaishi.
Sasa mtaishi vipi ikitokea kweli hana pesa? Na wewe unasema umempenda, na wewe mwenyewe pesa hivyo au unazo pesa?
Tatumia hata za kwangu. Tatumia hata za kwangu.
Tunaona kuna kula kula bata, zile ni pesa zako mwenyewe au kuna watu wengine wanashughulika?
Watu wengine gani wanashughulika kati mimi sijui chochote. Mimi sijui mwanaume na sijui kiungo cha mwanaume. Kwa ni kazi zangu tu nafanya mwenyewe.
Sasa si utashtuka sana siku hiyo ndio unamuona Kicheche kwa mara ya kwanza.
Tashtuka ndio, kwa sababu kumuona mtu ambaye unampenda lazima ushtuke.
Watu wanasema labda una mpango wa kufuata maokoto kule.
Mimi sifuati maokoto.
Okay. Kuna jambo lingine hapa mtandaoni bwana, kumekuwa kuna maneno fulani, mambo mengi mengi sana watu wanakufananisha bwana. Kwanza wewe unachukuliaje mtu kukufananisha na mtu mwingine?
Cha kwanza mimi hiyo nimeiona. Cha pili mimi sipendi kwanza kufananishwa. Na mtu anavyonifananisha basi anifananishe na mtu ambaye ni mzuri au alionizidi uzuri. Umeona eh? Kufananishwa na mtu ambaye hajanifikia kiwango cha kufananishwa na Ashura Kicheche, unajua ni changamoto, afu ni kitu ambacho mimi sikipendi. Hasa nimeona kuna mashabiki wanasema kwamba mimi nafanana, eti mimi nafananishwa na sijui ndo Nice, sijui nani yule wa Tilisho, yule mdada wa Tilisho. Mimi hicho kitu
Nice Mush.
wananifananisha naye.
Okay.
Mimi yani huwezi ukanifananisha na yule dada kwa sababu hajanifikia hata na robo.
Kwa hiyo vitu vingine wajaribu hebu kuwa makini kwanza kumfananisha mtu. Nifananishe na mtu wa maana bwana. Labda unifananishe na mtu mwenye pesa zake alafu mzuri. Mimi hapa nilipo kwanza niko natural. Sijui makeup, sijui wanja, sijui makope, sijui kupaka lipstick, sijui nini. Yaani mimi nipo kama nilivyo. Imagine hapo nikaingia saluni inakuwaje? Eh? Hem, niangalieni vizuri kwanza. Hebu acheni masiara bwana, msinifananishe.
Yule dada naye ni mzuri, lakini kwani wao wanakufananisha katika lipi? Wanakufananisha kwamba mnafanana sura, wanawafananisha, wanawalinganisha uzuri au ni nini? Yaani nini kinachofanyika hapa? Sijaelewa hapo vizuri.
Mi sijajua wananifananisha labda weupe, sijajua hapo wananifananisha weupe au wananifananisha kitu gani? Kwa sababu kwanza mi sura yangu iko simple. Wewe mwenyewe unaniona au naongea uongo?
We.
Sura yangu iko simple. Mtoto naye nipumzisheni jamani, nipumzisheni nyote ambao mnanifananisha na watu wengine. Acheni bwana. Nitafuteni mtu mwingine, lakini sio kwa kunifananisha na yule dada.
Lakini NAYCE ni mzuri, ukimwangalia yule mtoto kweli mzuri, anavutia, sio mchezo.
Sawa, kila mtu ana uzuri wake, sijakataa. Kila mtu ana uzuri wake. Mimi sijakataa, mimi na uzuri wangu na yeye ana uzuri wake. Kwa hiyo
Kwa watu tunaojua labda wanasemaga bwana kuna makabila fulani mazuri, kabila fulani la Kimeru, la Kiarusha, kaskazini huko watu wazuri sana. Wewe mwenzetu wa wapi? Pisi ya wapi?
Cha kwanza, watu ambao wanasifika, achana na Wameru, achana na Wachaga.
Ndio.
Kabila la kwanza linalosifika na linaloongoza
Ndio. Kwa uzuri.
Wanyaturu. La pili Warangi.
Ndio.
Afu tunajua kupenda, tuna mapenzi ya kweli. Kwa hiyo labda wengine waongeze kabila gani lingine, mimi nilichojua ni makabila mawili basi.
Ah, mbona unawasahau wale wa Iraki, wapo Wanyiramba,
Wairaki mimi siwajui. Mimi kwenye maisha yangu Wanyiramba ni watani wetu, lakini sijai kukutana na Mnyiramba mweupe afu ana meno meupe, wote wameoza meno, afu wote black.
we
Ehe, wale black mamba, yule black mamba wa mtandaoni ndo wale sasa Wanyiramba, ma black mamba.
watani zako hao.
Ehe, mimi sijai kuona Mnyiramba akawa pisi
Kwa hiyo pisi ya Kirangi au ya Kinyaturu?
ya Kinyaturu.
Ah, okay. Nyaturu bwana anakuwa wazuri. Ndio kweli hutaki kabisa kufananishwa na yule mtoto. Mbona yule mtoto anaonekana kabila lenu kabisa, mtoto mkali kama wewe mwenyewe.
Kwanza bwana, mimi niko mahali pake, mrefu kiasi na tabasamu la kuvutia na mimi sitaki kuwauzi watu wa mtandao jamani, niacheni.
Eh? Ehe. Ndio.
Msimfananishe Ashura Kicheche na NAYCE. Cha kwanza labda wananizidi kiuwezo, kifedha.
Okay. Kifedha yule anaonekana amekuzidi kwa sababu anapiga kazi yule, yupo kwenye basi.
Angekuwa na kazi yake, hiyo kazi sikaajiriwa, angekuwa na kazi yake.
Okay. Okay. Ndio.
Ehe, nifananishe na mtu mwenye pesa zake bwana.
Kama nani hivi unaona kidogo labda anaweza kukufikia nusu.
Wao si ndo wananifananisha mimi, waniletee mtu mwingine. Lakini
Wakuchagulie mwingine. Pale pale kwake unaona bado kabisa.
bado.
Upo tayari bana kuwa video vixen, maana tunaonaga watu wazuri wazuri hawa kidogo tunakuta tayari kashapewa video vixen, mara anaonekana kwenye video fulani, miziki.
Sasa hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako.
Ila kweli bana, mapenzi ni bahati. Yaani pamoja na kwamba wewe ni mzuri kuliko huyu, kuliko huyu, kuliko wengine ambao hutaki hata kufananisha nao, bado Kicheche hakutaki.
Unajua sisi bwana watoto wazuri waga tunaga bahati, kwa sababu unaweza ukawa unampenda mtu, unaonyesha hisia zako, akaona wewe ni muongo, labda unakuwa na mahusiano yako mengine. Mtu kwanza ukimwambia huyu mimi nipo single, sina mahusiano, cha kwanza atakuuliza kwa sababu gani? Mbona mtoto mzuri? Alafu uzuri sio tatizo.
Ndio.
Umeona, uzuri sio tatizo. Kwa hiyo mtu unaposema kwamba upo single, tunaomba kwanza tuaminike.
Ah, yaani kwamba watu hawaamini kwamba watoto wazuri mpo single.
Hamna mtu ambaye anaweza
Watu wanasema wanaogopa, watoto wazuri wanaogopwa sana kutongozwa, wanaume wanaogopa kiasi chake.
tunaogopa kwamba hatuwezi kutulia kwenye mahusiano, au tunaogopa, wanaogopa kutuweka ndani, labda huenda kwa sababu labda tuna matumizi makubwa.
Ila si ndio ndio uhalisia wa Ashura Kicheche kwamba ana matumizi makubwa sana.
Haya, embu kwanza mimi na matumizi gani? Kwa sababu mimi saluni sijui, sisuki, sina makeup.
Wewe toka umeanza kunifahamu umeshawahi kunionaga na makeup?
Bado.
Sasa sina gharama yoyote.
Labda ma iPhone haya watu wanasema mnataka ma iPhone.
Gharama yangu iPhone ni lazima kwa mwanamke.